진짜 기억 못하는.
Basi mimi nakukaribisha katika episodi ya 6 inaanzia hapa. Mama aingia na kuta zako kwa bizo na andandama vitu na ilibidi sasa afanye mchakato kuvaa apron ili awasaidie. Hebu huku kumpike pike haraka haraka bwana. Hebu naomba nikusaidie. Hebu nisaidie. Haya basi sawa, weka hapo. Kuna watu tunabidi sasa kupata vinywaji huku. Watu wanashangaa mtoto wa bosi amekuja hapa anataka kuhudumia watu wengine. Wewe unafanya kitu gani tena? Hebu achana hizi mambo bwana. Chumvi kwa wapi? Hebu leteni chumvi.
오케이, 머리 잘 됐.
Nishamaliza nywele zangu hapa zishakaa sawa.
뭐야, 이 시간.
Hebu ngoja kwanza. Kitu gani tena? Wakati huko bado kana sikia simu naita. Ai, simu ina kelele sana jamani. Sui nani huyu wanasababisha mpaka simu naita hapa sasa hizi kipumbavu. Akaamua akapokea hiyo simu yenyewe sasa.
아, 이제 좀 살겠다.
Nimeshamaliza jamani, nywele zangu zina joto. Afu imekuwa ngumu. Inabidi sasa upumzike naye mwenyewe. Anasema sawa. Sasa binti kafanya kazi siku nzima. Inabidi kwanza ninywe maji na mimi kwa kweli jamani. Da. Mambo yashakuwa mengi sasa.
전화 받아.
Wewe pokea simu.
너의
Na kupigia simu na upokee na kutumia message hapa nikufuate ama. Mama anamtumia message anamwambia apokee simu, anampigia simu apokee ama amfuate.
여기 체다 있어?
Cheda yuko hapa.
이 체다이 어디 있었는데.
Cheda ndo nani jamani? Nimemwona yule pale, yule pale. Akajamaa kilichopokea simu kamekuja huku.
저
Kwa nini tena niulizia?
저 왜?
Eti kwa nini nakuulizia? Isha kwa mbaya hii. Wewe. Anamuuliza ni mwanafunzi chekechea ama?
학과 사무실
Hivi inakuwaje wazazi wako wanapiga piga simu kwenye ofisi za wanafunzi tena eh?
축제 간 딸 찾아달라는 연락
Inakuwaje? Au ndo mara yako ya kwanza umepata simu na shindwa kutumia simu vizuri?
왔는지 알아?
Inakuwaje mamako anapiga piga simu eh? Inakuwaje sasa? Inakuwaje mamako anapiga piga simu wewe? Sasa watu wanauliza imekuwaje jamani, mbona hatuelewi? Anasema huyu mwanamke anapiga tena. Pumbavu. Asa mamake anazidi kupiga simu. Au ni mama yako eh?
이거
Nakuuliza, tazama mama yako anapiga simu hapa ama nani huyu?
받지 마세요.
Anasema usipokee hiyo simu.
받지?
Nisipokee hiyo simu? Anasema ndo nishakwambia usipokee hiyo simu. Hapo binti akasema, wewe Cheda unaenda wapi?
아!
Subiri.
나 아주 거기서
Binti analeta kiburi mshenzi, nikimkamata tamkunguta.
학교에 전화
Asa jamani, imekuwaje sasa? Unataka kunihamisha shule tena? Kwa sababu gani sasa nikataza mimi nisikae hapa na unataka kunitoa kwenye shule tena kati niko zangu na marafiki zangu tunafanya party hapa na kila kitu.
이라고
Asema sikiliza, wewe sio sawa na hao. Naomba urudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Na ukirudi na kuchapa na ufagio.
정약
Umekaa huko katika hizo party unafanya kitu gani kama sio kutumikishwa na kufanya mambo ya ovyo? Naomba urudi nyumbani haraka iwezekanavyo. Binti anapigiwa simu na mama yake arudi nyumbani mapema sana. Mama anamwambia kwamba yeye yuko tofauti na wenzie wote.
많이 익숙해서
Aise, naanza kuvumilia haya matatizo sasa.
줄 알았는데
Lakini lazima nionyeshe nafasi kwamba mimi siwezi kutikisika.
바람에도
Hata kama patakuwa na upepo, bado tahakikisha sitikisiki kwa nafasi yoyote ile. Anasema ameanza kuyavumilia haya mambo, kama ndo hivyo, inabidi afanye kitu ili asiendelee kutikisika. Anamaanisha ataka sasa kumvimbia mama yake ama mzingue. Sasa kwa bahati mbaya akapiga kopo huku, kopo likamkuta bwana mdogo. Akakutana naye tena leo. Ni baada ya muda mrefu sana. Ajiuliza Cheda, ha? Cheda yuko hapa tena fanya kitu gani? Basi kabinti kakaona basi kakazungumza na bwana mkubwa, na bwana mkubwa sio mchoyo, akampatia moja ya vinywaji hapa. Kama so Azam Energy sio ni kinywaji gani? Inawezekana hata ikawa Pepsi ya kopo eh?
이 학교 다녀?
Kwa hiyo ukaamua kuja hapa, si ndio eh? Umekuja kusoma hapa, anasema ndio. Anafahamiana naye bibie huyu bwana mdogo na dogo na bibie naye anamfahamu bwana mdogo huko. Story tu zikawa zinaendelea hapo, anabonga bonga. Anasema kwa hiyo hiyo
응.
ndio.
먼저 말해.
Anaomba basi wewe uniambie kwanza.
저번 주에
Anasema wiki iliyopata kupita anakumbuka jamaa alimuona akiwa anachezea makofi. Anasema hapana bwana.
너 내일
Kwa hiyo unafahamu jina langu mimi hapa, si ndio? Anasema ndio, jina lako nalifahamu vizuri sana. Analifahamu jina lake na bwana mdogo huyu. Ndio maana sasa anasema ndio hivyo. Sawa. Sasa
그럴 줄 알았는데.
sikufahamu kama ulikuwa unajua jina langu mimi.
Asema wewe ndio ulikuwa kwanza kunijua jina langu kwa sababu nilikuwa mmoja wa wanafunzi wa nafasi za juu zile shuleni, kwa hiyo ukaanza kunifahamu pale. Wamesoma wote vidudu hawa.
있어?
Sasa umekuja peke yako hapa au vipi? Wamesoma wote kuanzia chekechea, sekondari, shule ya msingi mpaka chuo. Asema mambo tu binafsi amenifahamu mpaka nimefika hapa. Lakini sio mbaya.
넌 이제 좀
We uko sawa na kila kitu hapa? Anamuuliza uko sawa na kila kitu hapa ama inakuwaje? Anasema hapana, siko sawa. Na kweli binti yuko sawa kwa sababu mama yake anamcontrol sana kwenye kila kitu. Mama anamletea ukazuzu, anamletea ukameme. Sasa mambo yanazidi kumchanganya.
넌
Lakini sasa si uko sawa ama bado hauko sawa? Ana maswali mengi sana jamaa anataka kumuuliza binti, lakini ndio hivyo sasa anashindwa. Anasema hapana, bado siko sawa. Sasa wakati wako hapo simu bado ikawa inazidi kuita, mama anataka kujua mtoto wake yuko vipi. Yaani mambo yake yakuja kuja yani hapa alipo. Sasa kupokea simu anatamani, kuiangalia pia anatamani. Yaani yuko kwenye nafasi ambayo hajui afanye kitu gani. Mama mara zote amekuwa akimpigia sana simu na amemwambia kama vipi basi aje kumfuata hapa, amrudishe nyumbani. Maana yeye yuko tofauti na watoto wengine, hapaswi kuhang out na watoto wenye tabia mbaya. Hao ndio wale watoto ambao wanakataza kucheza na sisi, afu mwisho wa siku sasa wanakuja kuomba uwana, tushakuwa watu wazima. Jamani, mwangalia tu binti hajui anafanya kitu gani kwenye hili swala, hasa kuhusu simu yake. Anamtizama tu simu inaita kupokea hataki, na inaita hapo, anayepiga simu ni mama.
뭘?
Unafanya kitu gani sasa wewe?
받기 싫은
Kwani wewe usitaki kupokea simu ama? Mimi nimekusaidia tu isikupigie kelele. Aya, sasa amua hapo, pokea ama usipokee, maana nimetoa tu mlio, nimetoa vibration kwa maamuzi ni ya kwako kupokea ama kutokupokea.
뭘 그렇게 고민해?
Unafikiria kitu gani sasa?
하고 싶은 대로 해.
Fanya unachotaka kufanya kile. Fanya unachotaka, usiangalie mambo yako vipi. Wala sio dili kubwa sana kama utaamua kufanya hivyo, kwa sababu mwenye maamuzi ya kuishi sasa hivi ni wewe mwenyewe. Haupangiwi na mtu yoyote ule, isipokuwa mwenyewe ndio unataka upangiwe maisha. Wakati huu simu bado kana zidi kuita katika mkono wa bwana mdogo. Mama anajiuliza sasa anafanya kitu gani? Basi akajikuta naye anabonyeza. Wakabonyeza zote. Mbonyezo mbonyezo mzee baba.
넌 그렇게 해?
Wewe ndio umefanya hivyo kwani? Anamuuliza eti ndio umefanya hivyo wewe? Au sio wewe uliofanya hivyo? Basi binti akajikuta anamshangaa shangaa tu bwana mdogo, yani nguvu zimemwisha na ni watu ambao wanafahamiana toka muda mrefu. Anasema ndio umeanza mpaka nikafanya hivi.
도 않고
Anasema wakati upepo unapepea ulikuwa unichoshi kwa sababu ulikuwa unanipatia nguvu na ulikuwa unanituliza ile fukuto ambayo nilikuwa niko nalo. Anamuuliza unafikiriaje sasa?
않고 불어오던
Nahisi kama anaanza kuwa taratibu taratibu nazama katika ukaribu wa kuwa na bwana mdogo.
바람은
Anasema nahisi kama anazidi kuwa karibu na bwana mdogo.
시작했.
Sanga mama asianze mambo sasa. Akamtwanga busu uzito sana bwana mdogo. Hii ndio wanaita sweet romance. Bonge la kitu kali sana. Jamaa akapata nafasi sasa ya kubemendua bemendua juisi ya bamia, lakini wakati huu inaonekana kama kuna mtu anatazama. Bwana mdogo yule Anjuna alikuwa anachungulia na binti alikuwa anampenda muda mrefu sana, lakini nafasi ameshaikosa tayari. Nafasi kaipata Muni, mwanetu producer, alafu aikatai. Producer anazidi kufanya mambo yake tu. Utasema nini sasa mzee baba? Yaani hapa ndo hivyo imeisha hiyo. Ajuna amini anachokiona maskini. Mwanamke anampenda kweli, lakini sasa ndo hivyo ameshawaiwa na mwenzie.
처음이었.
Anasema ulikuwa ni mwanzo, sikujua kama ndo tutaendelea tena. Nilihisi kama ndo hapo itakuwa ndo imeisha. Da, Ajuna roho inamuuma maskini. Roho inamuuma kweli kweli, ajui inafanya kitu gani na ajui inakuwa kwa vipi. Mchumba kashamkosa. Anasema haya sikuyategemea. Haya basi inazidi kuendelea, bado haijakwisha. Niwakaribishe tu katika nafasi nyingine ya saba, lakini hii bado inazidi kuendelea. Tunarudishwa mwaka 2016 ikiwa ni mwezi wa 10. Leo tunaona kuna mtu anapanda hapa na ni binti ama tuseme mtoto wa kike. Inaonekana anapanda katika moja ya sehemu na hatimaye akafika juu kabisa katika hili jengo. Aha. Yuko katika terrace. Sijafahamu ni nani huyu maskini. Anaonekana kama ana msongo wa mawazo na ana mambo mengi ambayo yanamchanganya katika akili yake.
Sasa amekata shauri na akaamua kama ikiwezekana sasa bora tu ajimalize, ajiue yani. Maana mambo yashakuwa mengi yanamchanganya katika akili yake. Anaona manyoka manyoka tu na haelewi. Ukiangalia vizuri anaonekana kama ni Cheda ha. Wakati wote anaendelea, kuna mtu akaja akamzuia huko. Ni Anjuna bwana. Kuna Anjuna namfahamu binti muda mrefu tu, kumbe wanafahamiana toka kitambo. Da, Anjuna huyu binti alitokea kumpenda muda, lakini sasa alishindwa kumwambia. Yaani alishindwa kupeleka hisia zake ama kuzungumza hisia zake. Mi bwana niseme tu sifahamu kinachoweza kuendelea. Sasa binti kamsahau Anjuna ama ni kitu gani? Inawezekana ameshamsahau. Haya, tutajua mengi zaidi tukikutana katika episodi ya 7. Episodi ya 6 nimekomea hapa, na usiache kusubscribe, usiache kucomment, usiache kushare, usiache kulike, usiache kubofya alama ya kengele ili mradi usio wa mwisho kwenye kupata taarifa za picha mpya na vigongo vingine na maendelezo ya picha zangu zote ambazo zinaendelea kila siku.